Shirika la ukaguzi wa afya mimea nchini KEPHIS limewaonya wauzaji wa mbegu bandia kuwa chuma chao kimotoni na huenda wakakamatwa na biashara zao za kuuza mbegu na bidhaa nyingine za kilimo kufungwa. Akizungumza mjini Busia baada ya mkutano na wadau kwenye kituo kilichoko mpakani Busia, mwenyekiti wa bodi ya KEPHIS Joseph Meruaki alielezea kuwa serikali inafuatilia kwa karibu watu wanaojihusisha na shughuli za kutengeneza, kufungasha na kuuza mbegu bandia kupitia mipaka isiyo rasmi kutoka mataifa jirani. Mkurugenzi mkuu wa KEPHIS Profesa Theophilus Mutui amekiri kuwa shirika hilo linajizatiti kukabiliana na maduka yanayouza mbegu bandia kwa wakulima, hali inayosababisha wakulima kukosa kupata mavuno mazuri.
KEPHIS, we are very serious. Even as we go around, we have our teams of the ground inspectors who visit these shops, and working with our intelligence, we are able to identify. If you are gotten, you are selling fake seeds, you can be fined as much as 1 million, and you can also or imprisonment for 2 years. And we are also appealing to our judiciary. Please, judiciary, don't just release somebody who is selling fake seed with very little or give very little fine, because those people are enemies of Kenya, they are enemies of farmers. Don't buy seeds that are in open containers, buy seeds that are in sealed containers. And when you buy seeds that are open, then you cannot be guaranteed. When you buy seed, ensure the shop where you are buying or the agrovet where you are buying your seeds, there is a license there given by the KEPHIS.
Ufugaji wa samaki umegeuka